Ikiwa sheria yenyewe imeweka vitu chungu nzima vya kuzuia mizozo baina ya Waislamu, wewe unaulazimisha mzozo kati ya Waislamu, wewe unataka nini? Sasa ndugu zangu, tuweni makini sana na hivi vipengele. Vipengele hivi ni vya kawaida sana ambavyo tunaishi navyo kila siku, lakini vingi hatuvitekelezi kwa sababu pengine hatuvijui, tunavisahau, hatuvipi umuhimu wake. Lakini hivi ni vipengele muhimu sana, na tujue kwamba hii ni sehemu ya sheria ya dini yetu, na wala serikali na nchi yetu haituzuii kuvitumia, kuvitekeleza vipengele hivi. Wewe unapouza nyumba yako kwa serikali inakuingilia nini? Serikali watataka kodi yao ya kuuza nyumba, utalipa kodi. Vipengele vyote vya kisheria mtatekelezeana nyinyi Waislamu. Sheria nini, serikali haiwaingilii. Kwa hiyo Waislamu lazima vipengele vya biashara hivi viwe kwenye akili zetu, tuvitekeleze katika maisha yetu ya kila siku. Kuna biashara ambayo katika yale masharti mkiekeana ambayo yanasababisha biashara mbili ndani ya biashara moja, vile vile wanachuoni wa Kiislamu wanasema hiyo biashara itakuwa ni haramu. Kwa mfano, na hapo kwa sababu kunaingia riba hapo. Mtu anakuja, unamuuzia dera, unamwambia chukua hili dera, utaniletea pesa labda kesho. Mtu mmekubaliana ataleta pesa kesho. Ukileta pesa kesho utaniletea shilingi 12,000. Ukizidisha hapo, ukiniletea kesho kutwa na zaidi hapo, utaniletea 15,000. Hii ni biashara haramu. Hii ni biashara haramu kwa sababu kuna bai'ataini fi bai'a, kuna biashara mbili ndani ya biashara moja. Na hivi vitu hatufanyi. Mbona vitu ndio vimejaa hivi? Lakini kuna picha ya pili, ni picha halali. Bwana, mimi nauza dera hili hapa, bei yake ukilipa sasa hivi 12,000, ukija ukitaka kulipa kesho 15,000. Anachagua hapa hapa, yani anachagua moja kati ya miamala miwili. Miamala iko miwili, kuna muamala wa kulipa baadaye na muamala wa kulipa sasa hivi. Ukitaka kulipa sasa hivi 12,000, ukitaka nikuachie mpaka mwisho wa mwezi utakapopokea kwenye kikoba huko, basi utalipa 15,000. Yeye akasema basi nitachukua mimi, nitalipa mwisho wa mwezi, atalipa 15,000. Hii ni halali. Kwa sababu gani? Hapa biashara ni moja, biashara sio mbili. Hapa hakuna riba. Biashara mbili ndio zinasababisha riba, kwa maana kwamba mtu ushamuuzia kitu, unamwambia hii kitu ni shilingi 12,000, amechukua 12,000, umempa bei mbili, hajachagua moja, 12 au 15, amechagua ipi? Hajachagua yoyote, anaondoka, atalipa yoyote. Hiyo haiwezekani, anatakiwa achague pale pale. Kwa sababu gani? Hii ya kutochagua ndio ile ile ya zamani, kwamba mtu anakuja kununua kitu kwako, unamuuzia shilingi 10,000, anakwenda nitakuletea mwisho wa mwezi. Mwisho wa mwezi ameshindwa kulipa, unamwambia ili kuongeze muda ulipe mwezi ujao, utabidi unilipe 12,000. Kwa hiyo unamuongezea deni kwa ajili ya muda anaotaka yeye umuongezee. Hii ndio riba yenyewe. Lakini tokea mwanzo mtu amechagua kwamba nilipe sasa hivi 12,000 au nilipe mwisho wa mwezi 15,000, akachagua mojawapo, hapo hakuna biashara haramu, hapo biashara ni halali. Na najua hapa hii kitu roho za kina mama kwa zimepasuka, kwa sababu ndio biashara ambayo inaendelea.